Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia Global TV Online, lakini pia kama bado hujasubscribe, hebu fanya hivyo ili wa kwanza kupata update kila ambapo inatufikia. Bila shaka kwenye mitandao ya kijamii pia utakuwa unapata update zetu kupitia Facebook, Instagram na Twitter. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Abdallah Nganzi na siku hii ya leo tumepata ziara kutoka kwa DC Jokate Mwegelo kutoka Kisarawe mpaka Dar es Salaam. Si mbali sana lakini leo ametembelea hapa na niko naye kuzungumza tu maendeleo ya wilayani kwake tangu ambapo alipata uteuzi kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli. DC, habari wakati huu?
Nzuri kaka Abdallah.
Karibu sana.
Asante, shukrani.
Bila shaka naamini furaha ya Taifa Stars imekuja mara mbili kwa maana ni mwezi ambao umezaliwa. Kwa hiyo furaha imekuwa mara mbili sana. Kiujumla unaweza ukizungumzaje hasa siku ile ambayo tumeweka historia nyingine?
Nadhani mimi na wewe tulikuwa hatujazaliwa Tanzania ilipofuzu kwa mara ya mwisho kuingia katika hatua hii kwenye kombe hili la AFCON, na ilikuwa chini ya utawala wa Julius Kambarage Nyerere, na tumeweza kufanikiwa tena kupitia utawala wa serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo sisi kama viongozi ambao yeye ametuteua na viongozi vijana, tunafurahi kuona kwamba serikali bado na wizara yenye dhamana na TFF na wadau mbalimbali bado wanatilia mkazo kwenye sekta ambayo kwa kiasi kikubwa anasaidia kuwapa vijana ajira.
Sawa sawa. Tumeona jina la Jokate lilikuwa jina maarufu kabla hata ya kuwa kwenye upande wa siasa.
Ni kweli.
Jokate tulifahamu akiwa kama mbunifu, akiwa kama mjasiriamali, akiwa kama mlimbwende, na sasa upo kwenye uongozi wa kiserikali, bado Jokate yule yule ambaye uwajibikaji wake unaendelea kule. Kipi ambacho kipo ndani ya Jokate mpaka hivi vyote anaweza kuvifanya? Kuna mtu ambaye angekuwa hadhani kama Jokate angefanya hiki ambacho anakifanya kwa sasa. Nini ambacho kipo ndani ya Jokate?
Mungu ambaye pia yuko ndani mwetu sote. Mungu ameniwezesha kwa kiasi kikubwa kuwa na nguvu ya kufanya yale ambayo nimeweza kuyafanya na kuwa na maono ya yale ambayo pia nimeweza kuyafanya. Kwa hiyo naweza kusema kabisa ni Mungu ambaye yuko ndani yangu na ambaye ananipa nguvu hiyo.
Umetumia muda gani kubadilika kutoka katika, kwa sababu umetolewa katika kundi ambalo ulikuwa ni tofauti sana, pamoja na kwamba ulikuwa kiongozi UVCCM, lakini haikutarajiwa Jokate angekuwa mkuu wa wilaya kwa wakati ule.
Yeah. Yes. Ni kweli kabisa.
Ilichukua wakati gani kubadilika kuweza kwenda na mazingira ambayo
Unajua hii kitu ambacho ni watu wakisema hivyo it's very interesting kwa sababu nilivyokuwa shule kuanzia primary nilikuwa kiongozi. Primary ilikuwa hebu Jokate kiongozi ama katuwakilishe shule fulani, katuwakilishe. Sekondari ilikuwa hivyo hivyo, nilikuwa kiongozi, walimu walikuwa wananipenda sana, wanafunzi walikuwa wananipenda sana. Nimeenda A level ilikuwa hivyo hivyo. Nilivyoingia kwenye mashindano ya urembo wakaniuliza, utawezaje kubadilisha maisha yako na kuendana na mambo ya urembo? Mbona hauendani na hayo mambo? Kwa hiyo nakumbuka hata siku ambayo nashiriki, mimi nilisoma Loyola, na Loyola ni shule ya majesuiti, mafadha, Society of Jesus ni mafadha. Wa father wangu, sasa itabidi tuangalie, tumtazame mtoto wetu atakapofanya. Kwa hiyo then sasa hivi tena sasa nitawezaje kuadjust? Sijui, nahisi ndo ni sehemu ya maisha yangu. Ni sehemu ya maisha yangu, ndio maana nasema ni Mungu tu anajua siri na kesho yangu zaidi. Lakini namshukuru kwa kila hatua ambayo nimepitia. Nashukuru nyinyi na watu mbalimbali ambao wamekuwa wakinitia moyo.
Sawa sawa.
Yes.
Lakini mara baada ya kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya, kitu cha kwanza ambacho umeanza nacho ni elimu, na tunaona wilaya ya Kisarawe miundombinu yake, lakini pia swala la afya, maji, changamoto kubwa sana, lakini umeenda na elimu.
Ndio.
Kwa nini imekuwa elimu kitu cha kwanza?
Okay, kwanza elimu ni focus kubwa, lakini kama serikali bado kuna vitu vingine vinaendelea. Nilivyofika nilikuta kuna swala la elimu kwamba watoto lazima wakae kambi. Na mwaka uliopita walikuwa wamekaa kambi mwezi mmoja na ilionyesha matokeo ambayo yalikuwa ni mazuri. Mwaka niliofika wazazi walikuwa wanasaidia kambi, lakini sisi kama serikali tulikuwa tunaanza ile mwezi wa 9 kuwahudumia hawa vijana kuweza kuwa na muda wa kutosha wa kujifunza na kujiandaa na mitihani yao ya mwisho. Lakini pamoja na hayo nilikuta kwamba kabla sijafika Kisarawe, nilivyoteuliwa tu tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2018, nikasema hebu kwanza tufanye research niweze kujua nikiingia kwenye ile wilaya vitu gani ambavyo vitakuwa vipaumbele vyangu. Na nilivyoapishwa tarehe 3, ilikuwa ni almost wiki moja ile. Nilivyoapishwa tarehe 3 nikasema bwana, Kisarawe kama kuna potential kubwa ya kiutalii. Kwa hiyo Na nilipofika nikaangalia nikasema okay, nikasema pia kuna potential kubwa ya madini. Achana na madini ya Tanzanite na dhahabu, kuna madini ambayo ni kama yanatumika kama malighafi kwenye ujenzi na kwenye viwanda. Na nikakuta pale kuna kiwanda ambacho kiko Chalinze cha Twyford na cha Mkuranga ambao vinazalisha tiles. Nikakuta wana kati ya madini ambayo wanayatumia ama products ambazo wanazihitaji kwa ajili ya kutengeneza ile bidhaa ni kaolin ambayo inatoka Kisarawe. Kwa hiyo nikatafuta watu mbalimbali kuwauliza kwamba hii inakuaje, then nikafanya research kidogo nikagundua kwamba Kisarawe ni eneo ambalo limejaliwa hayo madini kwa wingi sana, ukiachana na mawe na kadhalika. Kwa hiyo elimu imekuwa ni kipaumbele, lakini at the same time, wakati huo huo tumekuwa tukifanya tafiti. Tumemaliza kwa mfano tafiti ya awali ya kuweza kujua kitu ambacho tuliita geomapping, na namshukuru kamishna wa madini ukanda wa Mashariki, ni mtu ambaye amekuwa ni mwepesi sana, kwa sababu nilimwita kwa nilikuta migogoro, nikasema sasa kamishna, tuna migogoro, lakini sisi kama serikali hatuwezi kusubiria mpaka mtu afanye hiyo exploration ama survey ndio sisi kuanza kuhangaika na haya masuala. Itakuwa hatufanyi planning nzuri ya uchumi wa maeneo ambayo tumepewa, tumekabidhiwa kuyaongoza. Kwa hiyo akaja tukaingia site, tukachukua, akaleta na watu wa Geological Survey of Tanzania, tukajaribu kuwaambia kwamba kuna maeneo haya ambayo yana potential, wakachukua coordinates, na baadaye tukapata mtu ambaye naye akasema yuko interested kuwekeza. Sasa aka facilitate huo utafiti wa awali, na tukagundua kumbe tuna hata mawe ya chokaa, limestone, ukiachana na kaolin, ukiachana na mchanga, ukiachana na mawe. Kwa hiyo tukaona ni jambo jema, na hivi tunavyoongea tayari nadhani wameenda ku reconfirm ile taarifa ya awali ambayo ilitoka, ili wakisha confirm sasa tunakuja tunafanya uwekezaji mkubwa kwamba yale madini yanatoka kufanya separation na kuweza kuona maeneo mbalimbali. Lakini ukiachana na hayo pia tumefanya tafiti kupitia pia na mbunge wetu ambaye ni Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Selemani Jafo. Tukasema basi pia ukiangalia Kisarawe ni eneo ambalo ardhi yake ina rutuba. Ukiachana na mazao ya biashara tunaweza tukafanya pia kilimo cha umwagiliaji, kwa sababu mto Ruvu umepita katika wilaya yetu ya Kisarawe. Kwa hiyo tunashukuru timu ya naibu waziri wa kilimo anayeshughulika na umwagiliaji ilifika katika wilaya yetu, na wao wamefanya tafiti na wamesema kuna potential kubwa sana. Kwa hiyo pamoja na elimu tumeibebea bango, lakini bado kuna mambo mengine ambayo tunayafanyia. Kwa sababu tunaenda kwa awamu, kwa maana ya huku nje, lakini sisi kule ndani bado kuna masuala tunayafanyia kazi, na pia tunaendelea kuhamasisha vijana wenzetu kuwekeza kama ni viwanda, tunawapa wepesi katika process na hata ushauri, hata taarifa, kwa sababu watu wengi nilichogundua, vijana wengi wanaona kama serikali ni adui. Yaani hawaelewi, wengi hawaelewi hata hii mikopo ya halmashauri, hawaelewi kwamba hata ukifika halmashauri majibu yote unayohitaji, kwa mfano kama unataka ardhi, sijui taratibu, unayapata pale. Sasa wengi wamekuwa wanajiweka mbali na serikali. Sasa sisi tunataka vijana waone kama serikali ni rafiki. Ndio nadhani ndio dhana nzima ya rais kuteua viongozi vijana. Anafahamu kwamba vijana ndio sehemu kubwa ya wananchi wa Tanzania. Vijana ndio leo hii wanataabika na masuala ya ajira. Kwa hiyo anategemea, anatarajia kuko kuna viongozi vijana wataweka wepesi kwa vijana wenzao na kuwasaidia, kuwaelekeza na kutengeneza mazingira wezeshi kwa ajili ya wao pia kujikwamua kiuchumi.
Sawa sawa. Minaki ni moja ya shule ambayo ni kongwe na ipo Kisarawe, na katika moja ya kampeni ya Tokomeza Zero tuliwahi kufika pale na tukaona namna ambavyo mambo yanaendelea.
Yes.
Umetoka kwenye swala la ubunifu, ujasiriamali na sasa ni mkuu wa wilaya. Kupitia elimu, huoni kuna haja ya vijana wale kuwajengea uwezo wa kutumia vipaji vyao kuweza kuviona zaidi ili kuweze kuwaendeleza baadaye hata kwenye swala la ajira?
Yeah, ni kweli na nilivyofanya mahojiano mafupi na 255 Global Radio na nikasema kwamba ni lazima vijana wajifunze ndani na nje ya darasa. Kwa maana wakijifunza darasani ni sawa, lakini vile vipaji vyao pia wavifanyie kazi. Na hata ukiangalia programu yetu ya Tokomeza Zero Kisarawe, tunataka kujenga, kwa mfano mwaka huu tumesema tujikite kujenga shule ya bweni ya wasichana ambayo itakuwa ni shule ya mfano. Na shule hii pamoja na kujifunza masomo ya darasani, mtaala ile wa NECTA wa darasani wa kwenda hiyo mtihani wao wa mwisho wa form 4, lakini pia ni lazima tuwe na workshops, warsha mbalimbali ambazo vijana watakuwa wanajifunza kushona, kama ni ubunifu na kadhalika. Lakini pia kuwa na viwanja vya michezo, wajifunze michezo.
Lakini pia sisi tumetoa eka 200 kwa VETA wafanye extension ya chuo chao. VETA wa integrate sasa, warudi kwenye haya mashule, wape mafunzo mbalimbali, short course, makeup, sijui design na kadhalika, ili kijana akitoka pale awe na skills mbalimbali zitakazomwezesha kukabiliana na maisha, hata kama asipopata ajira aweze kujiajiri yeye mwenyewe na kuajiri watu wengine. Lakini sisi kikubwa tunataka vijana. Juzi wiki mbili, wiki moja na nusu iliyopita tulikuwa na seminar Tokomeza Zero, tumeshirikiana na British Council. Kuna kitu wanafanya professional skills training ya walimu kwenye skills hizi wanaita za 21st century, za karne ya 21, ambazo lazima wanafikiri vijana wakiwa nazo zitawasaidia kukabiliana na changamoto za ajira na kujiajiri, yani ya kuajiriwa na kujiajiri, kwa sababu pia kuna mismatch kwamba waajiriwa wengi wanasema vijana ambao wametoka kwenye shule wakifika huko hawaajiriki. Sasa skills zile ni zipi? Sasa lazima walimu wajifunze. Kwa mfano kuna masuala ya critical thinking, problem solving, sijui creativity, ubunifu, leadership. Hii unafanya hapo umejiongoza. Mahusiano, communication, unaongeaje na watu, unawezaje kuongea na watu wa mataifa mbalimbali. Sasa hivi tumekuwa ni kijiji kimoja na mtu kama Global Publishers, pamoja na ni kampuni ya kizalendo ya Kitanzania, lakini itafika sehemu mtataka kuajiri watu kutoka Rwanda, mtataka kuajiri wa China, mtataka kuajiri na kadhalika. Sasa mnawezaje kufanya wale mawasiliano na mkaelewana? Kwa hiyo hizo ni skills ambazo ni lazima walimu wazi infuse kwa jinsi ambavyo wanafundisha wanafunzi. Yaani hata uundwaji wa maswali unabidi ubadilike. Kwa mfano ikitokea crisis fulani, wewe utaihandle vipi? Umeelewa? Kwa hiyo wanafunzi wakaanza kujifunza vile, wanaanza kupanuka hata jinsi ambavyo wanaangalia ulimwengu na wanaanza kuwa tofauti zaidi. Kwa hiyo nikasema niseme haya kwa sababu ukisemea kipaji, unajua kipaji cha mtu mpaka akakitambua, akakifanyia kazi, lazima awe na utambuzi wa yeye ni nani. Na utambuzi wa yeye ni nani, sisi tunasema katika mfumo ambao uliopo kwa kiasi kikubwa unapatikana kwenye mfumo wa elimu.
Yeah. Miaka 5 tunamwona Jokate wapi?
Nikiendelea, Mungu akinijalia kutumikia wananchi wa Tanzania.
Sawa, lakini tarehe 30 kuna tukio ambalo utalifanya bila shaka.
Ni kweli tarehe 30 tunafanya pale Mlimani City, na nawakaribisha kakaangu Abdalla na wenzako mnunue pale meza jamani.
Ndio. Ndio, ndio.
Meza moja milioni 1.
Sawa.
Na fedha zote zinaenda kwenye ujenzi, na watu wote watakaochangia tunatengeneza kitu ambacho tutaita Hall of Fame, kwamba watatambulika kama waasisi wa ile shule.
Sawa.
Yes, na tumefanya tarehe 30 Mlimani City kwa sababu tangia nimeapishwa pale wilaya ya Kisarawe, namshukuru Mwenyezi Mungu, nimekuwa napata vijana wengi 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 sana. Wengine, kuna dada alitoka Kagera amepanda basi siku mbili kaja tu kwa ajili ya kuchangia kampeni ya Tokomeza Zero. Kwa hiyo hiyo ilinipa faraja na ikatupa confidence zaidi ya kusema basi tupanue wigo wetu, tuwakaribishe watu mbalimbali waweze kuja na kuwa sehemu, kwa sababu tunaamini ukisaidia kijana wa Kisarawe asonge mbele ni sawa sawa umesaidia kijana wa Kitanzania.
Sasa hivi huwa kuna vitu na miss kuvifanya, lakini kwa sababu tu ya wadhifa wako unashindwa kufanya.
Yeah. Siwezi kutoka sana kwa sababu watu wanaweza kaitafsiri vibaya. Kiongozi sasa kila saa yuko huku yuko kule, kwa nini afanye kazi hivyo?
Kwa hiyo inakuwa mara moja moja.
Yaani nimeacha kabisa. Kwanza mimi nakaa Kisarawe.
Umeacha kabisa? Okay.
Na Kisarawe simama unajua.
Lakini
Kisarawe ikitoka nitapanda miti, nitaenda kuangalia ng'ombe, mbuzi.
kwa hiyo una miss kutoka.
Kidogo kwamba okay sasa hivi twendeni tukale, twendeni au tukale hivi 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 kidogo, si sana. Lakini pia ile kwamba unaweza ukajiamulia kufanya kile ambacho kinakupendeza. Sasa hivi lazima nikitaka kufanya kitu nifikirie hichi ambacho naenda kukifanya kweli kinawakilisha wananchi ambao nawawakilisha. Kwamba siko tena kama Jokate.
Okay.
Niko kama kiongozi.
Sawa sawa.
Na kama kiongozi una dhamana kuwakilisha wananchi kutoka kada mbalimbali. Kwa hiyo lazima ucreate mzani wako, lazima ucheze hivi kidogo.
Lakini unapata muda unasikiliza mziki, kama ni kwenda kuogelea kufanya
Oh yes. Sasa kuna siku nilicheka sana, nilikuwa sijasikiliza muziki. Nauliza watu, huyu muziki umetoka lini? Sasa juzi nimemgundua msanii anaitwa Zuchu. Zuchu, mtoto wa Khadija Kopa. Niligundua amefanya cover ya wimbo wa Mbosso. Kumbe alifanya mwaka jana mwezi wa 7. Mimi nimeujua mwaka huu. Then nikasema hey, kwanza nikaona tu Instagram mtu amempost. Nikasema hey, huyu dada mbona kama kuna kitu ndani yake, ana ustaa fulani hivi, Ana kitu cha kipekee. Nikaanza kumfuatilia, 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 then kumsikiliza. Kumbe ile cover katoa mwezi wa 7 mwaka jana.
Umekuja kuijua mwaka huu. Bila shaka ni kwa sababu tu ya majukumu ambayo yapo.
Yeah.
Kwa kumalizia DC, pengine nini ambacho mtazamaji unataka kumwambia tu kuhusiana na mipango yako wilayani Kisarawe, lakini pia nini ambacho pengine unakusudia kwenda kukifanya mbeleni?
Mipango yangu ndani ya wilaya ya Kisarawe ni kuleta maendeleo. Kuleta maendeleo kwa wananchi, na kiukweli naendelea kuishukuru serikali ya awamu ya 5 kwa sababu kama uliongelea hapo mwanzoni changamoto. Pamoja na vitu vyote tutaongelea, lakini changamoto ya kwanza ambayo ilikuwa ni sugu katika wilaya ya Kisarawe ilikuwa ni maji. Hakujawahi kuwa na maji safi na salama ambayo ni ya uhakika. Na Kisarawe ni eneo la kiutawala ambalo tunaambiwa ilizaliwa sawa sana Nairobi miaka 1900 na wengine wanasema na 5, wengine na 6 na wengine na 7. Kwa hiyo ina miaka karibia 100 na kitu hapo. Lakini haijawahi kuwa na maji safi salama ya uhakika. Na Kisarawe iko ndani ya mkoa ambao ndio source ya maji ya Dar es Salaam, Mto Ruvu. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais, amekuwa akifanya maamuzi ambayo ni magumu lakini ya lazima. Magumu lakini ya lazima. Na akasema kwamba watatenga fedha maji yatoke Ruvu Juu, Kibamba, kilomita 17 yafike pale Kisarawe. Na sasa hivi tunavyoongea huo mradi uko unaendelea na unasimamiwa na DAWASA, na tunatarajia mpaka ufike mwezi wa 8 kutakuwa kunapatikana maji katika mamlaka ya mji mdogo wa wilaya ya Kisarawe, angalau kwa kuanzia Kazimzumbwi na pale Kisarawe mjini. Na tunategemea hili litawavutia hata nyinyi vijana kuja kuishi kule. Kuna sana gauge pia inapita kule, mnakaa kule, mnakuja kule, kuna amani, kuna upepo mzuri, mtarelax zaidi.
Na ni karibu, ni karibu.
Na ni karibu, yes, na ni karibu.
Yeah. Basi shukrani sana kwa muda wako kwa kufika Global TV siku ya leo na kuweza kushare nasi ambayo yapo Kisarawe.
Asante. Shukrani. Mimi nawashukuru nyinyi zaidi. Unajua Global mimi na historia nao kidogo nzuri.
Sawa sawa.
Tumetoka mbali.
Sawa. Vizuri.
Yes.
Mtazamaji wa Global TV Online, tulikuwa na DC Jokate Mwegelo kutoka Kisarawe akiwa kama mkuu wa wilaya ya Kisarawe siku ya leo ametembelea hapa Global Group na tumezungumza naye tu kuhusiana na kile ambacho kipo wilayani kwake na mipango yake ambayo anakwenda kuifanya hapo mbeleni katika wilaya ya Kisarawe. Hii ni Global TV Online. Tufuatilie kwenye YouTube channel ya Global TV Online. Kama bado hujasubscribe, hebu fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata update mbalimbali. Lakini pia Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Abdallah Ngazi, mpaka wakati mwingine.
Naitwa Catherine Kahabi, ni mama wa mtoto mmoja. Miongoni mwa vitu muhimu sana kwa ukuaji wa mtoto ni furaha. Na leo ni siku muhimu sana kwa mwanangu Catherine, tunaposherehekea siku yake ya kuzaliwa. Furaha ya mwanangu na rafiki zake hukamilishwa na Prince Stationery kama hivi. Ni wauzaji wa vifaa vya watoto, vifaa vya mashuleni na maofisini. Maduka yao yapo Kariakoo, mtaa wa Kongo na mtaa wa Lindi, na unaweza kuwasiliana nao kwa namba ya simu 0774 880 082 kwa duka la mtaa wa Kongo na 0686 942 978 kwa duka la mtaa wa Lindi Msikitini, au unaweza kuwatembelea kwenye mitandao yao ya kijamii Instagram, yani prince-stationery-tz, au unaweza kuwasiliana nao kwa barua pepe yani info@princesecretarial.co.tz. Kamilisha furaha ya mtoto wako na maduka ya Prince Stationery.
Furahia maisha yako bila mipaka, kwani umepewa uwezo kiganjani mwako. Ishi maisha yako, tengeneza furaha yako, ishi kifalme. Nguvu na uwezo vyote unavyo. Usipoteze nafasi, onyesha ubunifu wako. Kamilisha mahitaji ya biashara yako papo hapo, popote. Onyesha ulimwengu kipaji chako. Kuwa royal kwa staili yako mwenyewe. Wafanya wanaokuzunguka waishi kifalme. Royal kwa uwapendao, umbali sio kikwazo tena. Royal ni maisha yasiyosahaulika kwenye kumbukumbu zetu, kwa kuwa kila Mtanzania anastahili kuishi kifalme. Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli kujiunga.
Halotel, pamoja katika ubora.